We Diana, Diana, Sofia,
We Rose, usitaki kuniambia umesahau taratibu za hapa nyumbani. Unaleta tabia zako za mjini hapa eti ndo unaamka sasa hivi.
Wewe ongea huko, ukishamaliza utaenda zako shamba.
We mwache Rose, ndo kafika jana jamani.
Mama, usitaki kuniambia kuwa Rose haendi shamba.
We koma. Mi dada yako, shika dada yako tena nikumbatie haswa. Usiniite Rose tena, mtizame vi.
Wewe Diana na Rose mtabaki nyumbani mwanike maharage, tukirudi tuyapige. Zingatia kusaga na mpike chakula.
Sawa shangazi.
Shemeji, nipelekee hii panga.
Unaenda?
Wewe nipelekee, nakuja tu, yani chapu tu nakuja.
Kasongo. Hiukuya. Sikuli nayo wangere. Mugono nako ngwepa kwepolenge. Ah.
Unaona mba sana hivyo, uoshagi?
Dada nawe, mi sina mwanaume wa kunipa hela za kuosha nywele.
We naye na wanaume haya bwana.
Ndo hivyo, dadangu umetoka mjini naona nitapendeza.
Au vipi? Hata usijali mdogo wangu.
Dada una bahati wewe. Kupata mwanaume mkolea, si wenyewe tunamuonaga tu kwenye TV yani.
Ah, mna mdogo wangu, mbona kawaida ushamba wenu tu eti mkolea.
Ila dada, kwenye miti mingi hapana wajenzi. Aya, mniambie mlikutanaje huko? Maana toka ulivyoondoka kwenye harusi tu, yaani
Sitaki kuikumbuka ile siku mdogo wangu. Kwanza najuta na najuta tena kukataa kuolewa na mwanaume nimpendaye. Hivi ninavyokuambia nimerudi kwa ajili yake.
Makubwa. Yaani unamwacha mwanaume yule mwenye pesa zake mzuri vile, unamkimbilia Chacha ambaye anapita na wanawake hapa mtaani, kila mwanamke anaye.
Huwezi amini mdogo wangu, sikufichi. Mimi nilikuwa nampenda sana mume wangu John. Tena nilikuwa nampenda haswa. Ila wiki iliyoisha nilianza kuugua, nikaanza kumwaza Chacha kila napokaa namwaza Chacha, na nilivyoongea naye kwenye simu ndo kabisa sauti yake kanivuruga. Yaani nakwambia nimerudi kijijini kwa ajili yake tu.
Dada, yaani utakuwa umerogwa sana huyo Chacha, maana sio kwa hali hiyo. Mimi mwenyewe usiku hapo nimelala nikamuota.
We Diana mpumbavu kweli. Usiniambie unampenda mume wangu.
Hamna dada, mimi nimesema tu, sijamaanisha. Dada, dada, dada.
Niambie mdogo wangu.
Nakutania, sijamaanisha.
Amna, nimekuelewa, hata usijali mdogo wangu.
Kweli.
Nimekuelewa yangu.
Sawa.
Chacha! Chacha!
Soka Songo huyu.
Nani? Mwikana mula.
Mura Kasongo mura. Unalala hadi sasa hivi?
Ah, mbona asubuhi asubuhi kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo, yani nimekuletea habari njema.
Habari gani naona kuja kwa uongo uongo huu asubuhi asubuhi, nipe hizo habari.
Unasikia? Dadangu amerudi.
Yupi Diana au?
Achana na Diana. Yaani yule mpenzi wako wa kitambo amerudi.
Ha, opo nane mle?
Alingire mura.
Hebu twende.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu hapa kwetu Kuria. Inaonekana wewe kama mtu mkubwa serikalini, waziri au sisi tunahitaji maendeleo kijijini kwetu, hatuna maji, hatuna umeme, yani barabara hamna. Tunahitaji mambo mengi. Wabunge wengi wakipewa kazi wanaishia Dar es Salaam, hawajui mambo ya kijijini, maana pale kuna kila kitu, kuna rami, kila kitu, wanasahau, wanaanza kula starehe za huko.
Shukrani sana mzee. Japokuwa mimi sio mbunge wala sitokei wizara yote ile. Mimi ni kijana wenu tu hapa, nimekuja jana, nimepewa hifadhi na kijana wako Chacha kwa ajili ya kupumzika kwa leo. Mimi ni mgeni tu hapa mzee.
Haya, karibu sana hapa Kuria.
Asante sana mzee.
Hapa ni Kuria, usiwe na wasiwasi.
Sawa, shukrani sana mzee.
Haya haya.
Sawa.
Sema ndio hivyo tena mdogo wangu. Hizi nywele huku kijijini mimi sioni hata kama kuna saluni nzuri.
Twende.
Dadangu naye.
Maana naona kama hivyo unampa uja. Jamani Kasongo.
Jamani, jamani Kasongo naye. Umbea tu ndo umekuleta.
Wewe vipi?
So umbea, yani so umbea.
Sasa ulikuwa umeenda shambani. Ni nini?
Yani sikia, yani shambani naenda narudi.
Aya, ongea.
Oh, mnasikia? Yani dada, nimekufanyia surprise, yani surprise. Ha. Kwanza si unanikubali wewe?
Nakukubali mdogo wangu.
Hey.
Niambie.
Yani sikia sasa. Unamkumbuka yule mtu wako yule wa kitambo yule?
Tulia, hebu niambie mdogo wangu.
Sasa shida nini?
Hivi hujui kaolewa?
Sasa kaolewa na nani na yule mshamba yule?
Tulia mdogo wangu.
Hamna hata umbea.
Umbea nini? Kwa nimekosa kuja kumwambia dada eti.
Kumuona.
Yaishe basi mwambie.
Sasa sister, njoo uone, achana na huyu.
Nyie tena.
Ah, jamani. One day, one chance, one goal.
Wewe naye. Hivi unafurahia kuwakutanisha wale pamoja? Uone hata haya.
Haya nini kwani?
Hivi hujui dada kaolewa?
Kaolewa na nani? Siye ndo mwenyewe karudi kwa ajili yake.
Sasa kama amerudi ndo wakutanishe?
Sasa kama mtu ameniambia ningefanyeje mimi?
Hebu acha hizo.
Ah.
Sasa mbona ulinikimbia kipenzi changu?
Mimi nadhani ile siku itakuwa nililogwa tu. Haikuwa akili yangu. Kwanza hata sitaki kukumbuka.
Kwa Unataka kuniambia kurudi ni maamuzi yako au umelazimishwa na mama?